Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Marko. Twasoma Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa 31 hadi 37. Wakati ule Yesu aliporudi kutoka wilaya ya Tiro kwa njia ya Sidoni, akipita katikati ya nchi ya Dekapoli, akafikia ziwa la Galilaya. Wakamletea bubu kiziwi, wakamwomba amwekee mkono. Akamtenga na umati wa watu, akamtia vidole masikioni, akatema mate na kuguza ulimi. Akatazama juu mbinguni, akapiga kite, akamwambia, "Efatha," maana yake fumbuka. Mara akafumbuka masikio na akafunguliwa kifungo cha ulimi wake, akaongea sawa sawa. Akawakataza wasimwambie mtu, lakini kadri alivyowakataza ndivyo walivyozidi kutangaza habari zake. Walishangaa kupita kiasi, wakasema, "Amefanya yote vyema, amewafanya viziwi wasikie na bubu waongee." Injili ya Bwana.